Kwa majina naitwa Ayub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na nipokee happy birthday. Ingawa leo ni tarehe 8, lakini naipokea leo kwa sababu jana ilikuwa ni siku ambayo pia kulikuwa kuna maadhimisho ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume. Kwa hiyo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini ni siku ambayo taifa linaomboleza kifo hicho. Kwa hiyo mara nyingi huwa sipendi kuisherehekea hadharani kwa sababu nimekuwa nikichelea sana kwamba nitaonekana kama uzalendo wangu unaulizika endapo nitakuwa nasherehekea siku ambayo watu wana huzuni.
Huwa unafanya nini?
Kwa kawaida nabaki na familia yangu nyumbani, au kama tunakwenda hotelini kupata chakula, kuashiria tu kwamba kwa siku ile pia nimezaliwa, kwa hiyo nabaki na familia.
Ilikuwa akilini mwako tangu enzi zako za utoto, baada ya kugundua kwamba nilizaliwa siku ambayo shujaa alifariki, ikakupa nguvu kwamba ipo siku labda nitakuja kuwa kiongozi?
Kwa kweli sikuwa naibeba kwa uzito stahili, na niseme tu kwamba wakati wangu wa utoto na hata nilivyokuwa nimekuwa mkubwa, lakini sijawa kiongozi. Yaani tayari ni mtu mzima mwenye umri unaotosha, lakini sijawa kiongozi. Sikuwa naliona uzito wake, lakini nilivyokuwa kiongozi ndo nikawa naona kwa kiwango gani jambo hili lina uzito maalum ambao kwa kweli ninapaswa kuwa makini sana na kusherehekea siku hiyo. Vinginevyo maana yake naweza nikatoka kwenye reli. Naweza nikatoka kwenye reli nikajikuta kwamba ni mimi mwenyewe. Na ndio maana hata ujumbe wangu wa jana kwenye ukurasa wangu wa Facebook au kwenye WhatsApp nilivyoweka status, nikawa nimesema natamani ningelisherehekea, lakini siwezi kuacha huzuni ziliyopo katika taifa na mimi nikaingia kwenye sherehe.
Sawa. Leo hii watu wamekuona umechipukia ni kiongozi, pengine wengi wanafahamu wewe kuanzia hapa ulipo, baada ya kuonekana utendaji wako na kusikika kwenye vyombo vya habari, lakini kuna yule mwingine ambaye yupo chini kabisa na anakutazama wewe, angetamani hata ufike ama upite alipopita wewe, ila sasa hajui afanye nini, au skuli ambazo anasoma anaona kama zitamtoa. Kwani Mheshimiwa Ayubu yeye alipita skuli gani na skuli gani mpaka leo akawa kiongozi?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kweli ni jambo ambalo vijana walio wengi huwa wanatamani kuwa wakifumbua macho, anayeota utajiri basi awe tajiri, anayeota uongozi awe kiongozi, na pengine anayeota mafanikio ya namna yoyote ile awe amefanikiwa. Lakini niwaambie tu kwamba hakuna mafanikio ya njia ya mkato. Mafanikio yoyote yale ni safari, na safari hiyo ina mabonde na milima. Maana yake ni kwamba zipo changamoto nyingi watu wanapitia kufikia mafanikio ya safari zao. Sasa na mimi kwa upande wa elimu, ni kweli nimeanza kusoma shule ya msingi ya Chaani, kijijini kabisa, mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini. Nilisoma pale hadi darasa la 8, nikatoka hapo nikapata nafasi ya kuteuliwa kwenye shule maalum ya kimkoa ambayo kwa wakati huo waliita Form 1 maalum katika mkoa wa Kaskazini Unguja, shule ya Mkwajuni Sekondari. Kwa hiyo nikasoma sekondari ya awali hapo, na nilivyotoka hapo nikapata fursa ya kuingia Form 3 maalum vile vile ya taifa sasa hiyo, katika shule ya sekondari ya Lumumba, ipo mkoa wa Mjini Magharibi. Na pale nilimaliza O level, baadaye nikafanya private, hatimaye nikaenda kusomea diploma katika chuo cha biashara Dar es Salaam, kwa maana ya CBE, College of Business Education, na pale nilisoma miaka miwili diploma. Nilivyotoka hapo nikarudi serikalini nikaajiriwa. Nilivyoajiriwa serikalini nikiwa mhasibu mkuu wa chuo cha uongozi wa fedha CHUAKA. Ndio ajira yangu ya kwanza serikalini. Ingawa kabla ya kufikia ajira zote hizo nilishapita mazingira mengi magumu. Hapo katikati nilishafanya kazi nyingi za kujituma na kujitolea, zikiwemo za vibarua wa kawaida kwa mafundi wale wanaojenga majengo, kufanya kazi kwenye magereji, kufanya kazi za kuchimba misingi kwenye kazi za daily pay zile zote hizo, kilimo na kadhalika tulishafanya. Kwa hiyo ndio maana tukafika hapo tulipofika. Kwa hiyo nilivyoanza kuajiriwa serikalini, nilikuwa pia nimejiajiri mwenyewe, kwa sababu wote tunakumbuka kwa mfano mwaka 1997 ndipo mwaka 98 samahani, nchi yetu ya Tanzania kuanzia mwezi Julai ndipo ilianza utaratibu wa kuingiza kodi hii inayoitwa VAT, Value Added Tax. Na kwa bahati wakati serikali inaridhia mfumo huo au aina hiyo ya kodi kuingia nchini kwetu, haikuwa na wataalamu. Kwa hiyo mwaka 98 Julai na sisi tulikuwa chuoni tuko CBE, kwa sababu 98 ndio namaliza mimi diploma mwishoni. Tukabahatika kuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo mwanzo kujifunza kodi ya VAT. Na tuliporudi sasa Zanzibar nayo ikaanza kuintroduce VAT mwezi Januari 99. Kwa hiyo na sisi tukawa ni miongoni mwa wataalamu wachache wa kusimamia kodi ya VAT. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi ya kuajiriwa. Tuliajiriwa, hata mimi nimeajiriwa na wafanya biashara wenye asili ya Kiasia kama ni mshauri wao au mtendaji kwenye masuala ya kodi.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Ili kuchukua uende shule tena ama ilikubidi ufanye kazi kwa juhudi sana mpaka ukapata nafasi ya hudumu kama mkuu wa mkoa?
Nilifanya yote mawili. Nilifanya yote mawili kwa sababu nilivyomaliza ordinary diploma mwaka 98, mwaka 99 mwezi Aprili kwangu mimi ni mwezi ambao una mambo mengi. Ndio mwezi wangu wa kwanza kuajiriwa serikalini, ingawa ndio niliozaliwa. Kwa hiyo mwezi Aprili mwaka 99 nikaajiriwa serikalini, nikafanya kazi 99 hadi mwaka 2002. Nikarudi tena chuoni, nikafanya advanced diploma hapo hapo kwenye chuo nilichokuwa nafanyia kazi, chuo cha uongozi wa fedha CHUAKA. Nikasoma advanced diploma kwa mwaka mmoja. Nilivyomaliza nikarudi tena serikalini, nikapata uhamisho, nikaenda hazina, idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Wakati ule pia serikali ilikuwa inaanzisha kitu kipya kinaitwa mfumo wa malipo yote ya serikali kuwekwa mahali pamoja, kwa maana ya Central Payment Office. Sasa kupitia Central Payment Office na mimi nikawa mhasibu mwandamizi katika kitengo cha matumizi. Sasa pale tukawa tunafanya kazi za kuhudumu mawizara zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa hata mimi takriban wizara nyingi za serikali nilipata nafasi za kuzihudumia kiuhasibu nikiwa katika idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Na nilifanya kazi pale kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2006 mwezi Septemba. Nikaenda kuongeza tena elimu, nikapata fursa ya kujiunga na chuo cha fedha cha Arusha, cha uhasibu cha Arusha, Institute of Accountancy Arusha. Nako kule nikasoma postgraduate diploma ya fedha ambayo ya uhasibu. Na nilivyorudi huko mwaka 2007 nako mwezi Julai nikapata fursa ya kuteuliwa na bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuwa ni mkurugenzi sasa wa fedha na utawala wa bodi hiyo. Kwa hiyo nilihudumu huko kama mtumishi wa umma vile vile karibu kwa miaka 4. Lakini pia nilivyokuwa huko nikaona pia kuna haja ya kuongeza elimu, kwa sababu wakati huo kidogo ubize ukawa umeongezeka, nisingeweza vile vile pengine kukaa full time chuoni. Nikajaribu kwa baadaye kuomba kujiunga Na chuo kikuu Huria Open University kwa ajili ya master degree. Nilifanya hivyo. Nilivyotoka ZAWA kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala mwaka 2011, nikapata uteuzi wa Mheshimiwa Rais kuwa mkurugenzi wa mipango, sera na utafiti katika Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji na Nishati. Na hapo nilifanyia kazi karibu kwa mwaka mmoja na miezi miwili hadi mwaka 2012 mwezi wa 4 vile vile nikapata uhamisho wa kutoka hapo, nikapata uteuzi mwingine wa kuwa katibu tawala mkoa wa Mjini Magharibi. Na nilivyokuwa hapo mkoa wa Mjini Magharibi nilibaki kwa muda kidogo, sio muda mrefu, karibu miaka miwili tu. Kwa sisi huku kwa wakati ule kabla ya mageuzi ya kisheria hakukuwa kukiitwa katibu tawala mkoa, wakiita afisa tawala mkoa. Kwa hiyo nikapata uteuzi mwingine wa Mheshimiwa Rais, nikawa mkuu wa wilaya ya Magharibi. Baadaye wilaya ya Magharibi ikagawiwa ikawa wilaya mbili, nikawa katika mbili zile nikateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Magharibi B. Napo hapo nikakaa sio muda mrefu, kwa sababu wilaya ya Magharibi kabla ya kugawiwa nilikaa karibu miezi kati ya miezi 8, sababu ni Septemba, Oktoba Agosti 2014 hadi Mei 2015. Hapo nikawa mkuu wa wilaya ya Magharibi B. Napo nikakaa takriban kipindi cha mwaka mmoja. Mwaka 2016 Mheshimiwa Rais akaniteua tena sasa kuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Napo mkoa wa Mjini Magharibi nilihudumu kwa miaka mitatu na kidogo, karibu na nusu hivi. Ndipo nikapata uteuzi mwingine sasa wa kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja ambao kwa sasa nahudumia. Kwa hiyo ukiangalia huo utumishi, nadhani wewe mwenyewe unauona maeneo mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo kwa serikalini tu mimi nina uzoefu wa utumishi wa zaidi ya miaka 20 kwa serikali.
Hongera sana, hongera sana. Ni safari ambayo pengine inampa matumaini yule ambaye alikuwa hajui ataanza vipi, ama ambaye alianza pengine akaishia njiani, ambaye alikata tamaa kwamba sitaweza kufika huko, kumbe yote inawezekana. Lakini naona juhudi na nguvu kubwa kila eneo ambalo kuwepo, basi ikakupandisha cheo. Kabla tujatoka kutoka magharibi kuja huku kusini, pale magharibi ni ulipata sifa kubwa sana juu ya utendaji wako, nyingi sana, kila chocho, kila sehemu, na hususan kwa vijana vile vile ulikuwa unawagusa sana, na nikaambiwa vile vile kuwasaidia hata mitaji, vipaji kuvinunua, hata kuna studio sijui nasikia ulijenga ya mziki. Hilo lina ukweli?
Ni kweli, kwanza nikiri kwamba pale nilishirikiana na wananchi wenzangu na wadau mbalimbali kufanya mambo mengi kweli. Lakini kwa nini nilifanya hivyo? Kwanza wote tunafahamu miji katika nchi yetu inakuwaje. Presha ya miji inakuwa ni kubwa hasa kwa vijana, kwa sababu vijana walio wengi wa mijini na wa vijijini ndoto zao ni kuishi mijini, tena wakiwa na maisha ya raha. Lakini ili ufikie ndoto hiyo, wengi hawajui kwamba kunahitajika kufanya kazi kubwa na kwa bidii. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kubadili fikra za vijana. Vijana waondokane na ile fikra ya kuishi majumbani mwao kama ni watoto, na wakaendelea kuhudumiwa na wazazi wao kwa muda wote, kwa wajomba, kwa mashangazi. Watoke kwenye hiyo fikra waende wakafanye kazi. Na nilifanya hivyo nikiwa nabeba kauli mbiu mbili kuu. Kauli mbiu ya rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambayo alikuja nayo mwaka 2010 wakati anaingia tu serikalini, alieleza kwamba hataki watu wafanye kazi kwa mazoea. Kwa hiyo alitamka neno tubadilike, tusifanye kazi kwa mazoea. Mazoea tulionayo yepi? Wengi wetu, hata mimi walikuwa wananishangaa baadhi ya watu kule mjini, kwani hata kazi hizi za mkuu wa mkoa? Naambia jamani, hebu jifunzeni vizuri katiba ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano zinaongea nini kuhusu majukumu ya mkuu wa mkoa. Lakini kama hiyo haitoshi, rudini kwenye sheria namba 8 ya mwaka 2014, sheria inayozungumzia tawala za mikoa Zanzibar.
Rudini kwenye kifungu cha 12 pale. Katika kifungu cha 12 1, 2, 3 na 4 muone majukumu ya mkuu wa mkoa ni yapi. Mkisha kuyaona hayo, walau mtakuwa mna nafasi ya kujifunza na kueleza. Lakini mnapoanza tu kuona ile ya wizara fulani, ile ya sekta fulani, hivi mkuu wa mkoa yeye sekta yake ni ipi? Mkuu wa mkoa ni serikali. Serikali haina sekta wala wizara. Jambo la msingi ni kuwa na mawasiliano. Kama unafanya la sekta ya kilimo, fanya mawasiliano na watu wa kilimo, wajue unafanya nini kwenye eneo lao. Likiwa linahusu masuala ya vijana, waarifu vijana unafanya nini kwa ajili ya kunani. Kwa hiyo ni kweli kwamba tuligusa vijana wengi sana, wengi sana. Na kwa nini tuligusa vijana? Wote tunafahamu kwamba ajira za serikali hazitoshi. Kama hazitoshi, na mimi miongoni mwa kazi zangu za msingi nikiwa mkuu wa mkoa ni kuhakikisha amani na utulivu kwenye eneo ninaloliongoza inatawala. Ni lazima niweze kuwatengenezea mazingira vijana wawe na shughuli za kufanya. Kwa hiyo shughuli zipi za kufanya? Ndio maana tukabuni kampeni ya Mimi na Wewe, baadaye ikawa taasisi inaitwa Mimi na Wewe, ikajaribu kumobilize resources kutoka vyanzo mbalimbali. Kwa nini tukafanya hivyo? Wako watu wana allergy hata na hii serikali yetu. Wao wanasema oh, serikali labda ina A, B, C. Okay, nendeni kwenye private institutions au NGOs, lakini fanyeni contribution huko, kuna program A, B, C, D. Program hizi zitakwenda kuwagusa wananchi na ni vijana. Na hatukuwa na kwenye vijana tu, makundi yote tuliyagusa. Wazee tuliwagusa, watu wenye ulemavu tuliwagusa, vijana tuliwagusa, na makundi mengine, wanawake tuligusa.
Sawa, makundi yote hayo umeona pale kwenye vijana. Tunasema hivyo kwa sababu wewe ni kijana vile vile, na tunagusa kwanza hapo katika kuwanyanyua zaidi. Tulitia mashaka pale uliposema vijana waache mazoea, waache kukaa nyumbani, waache nini. Hicho pengine wale watu wa bara wakatafsiri watu wa pwani wavivu.
Pengine sio wavivu, kwa sababu nchi kama nchi siku zote nayo ni taasisi, is an organization wanasema. Na kila taasisi au every organization na kitu wataalamu wanaita organizational behavior, hulka, tabia, muundo, mfumo wa maisha ya watu wa taasisi hiyo. Wote tunajua tukienda TBC maisha ya watangazaji wa TBC wakoje, wana organizational behavior. Wote tunafahamu kwa mfano wa nchi tukienda pengine maisha ya wananchi wa Komoro, lifestyle ya wananchi wao ikoje. Sasa ilivyokuja hoja ya kuwa tubadilike, tusifanye kazi kwa mazoea, ilikuwa inamaanisha ya kutoa hamasa, ni chachu ya hamasa. Na mimi nikachukua kwamba kama mkuu wa mkoa ninalo jukumu la kutafsiri maono ya marais wangu wawili hawa kuenda kwenye uhalisia kwa vitendo kwa wananchi ninaowasimamia.
Sawa, vijana ambao wamepita kwenye mikono yako ama sehemu ambazo uliziongoza mpaka sasa hivi wamekupa matumaini hayo?
Tena makubwa sana.
Wamebadilika?
Wamebadilika sana, vijana wengi wamebadilika.
Hebu twende kwenye ile studio, kulikuwa na utata, ni ya mkuu wa mkoa, ni ya taasisi fulani,
Studio haikuwa ya mkuu wa mkoa. Katika kitu ambacho najitahidi kadri niwezavyo kuto kutumia madaraka yangu kujinufaisha au kujimilikisha jambo,
ilizalisha studio hiyo.
inaendelea kuzalisha.
Mbona hatusikii ya watu wa mziki, watu wa vijana wa pwani?
Mimi nadhani mungelikwenda kuwaona wahusika wakatoa maelezo, kwa sababu
Nataka kuona wewe kile ambacho umechangia kukikuza kizalishe, ukaangalia hata kuuliza jamani, mbona sioni chochote?
hapana, vipo vitu na vinaonekana. Studio kama studio ipo, ipo na pengine huwa sipendi kuitaja sana ikawa naitangazia, kwa sababu naweza nikamwambia sasa na wewe pia unatangazia. Lakini naomba mukawaone wenye studio inaitwa Nyanya Capture, halafu mukaangalie kazi walizokwisha kuzifanya ni zipi, kwa sababu inawezekana kuna vitu viwili ambavyo watu wanaweza wakawa wanachanganya. Studio ile haikulenga wanamuziki peke yake. Mziki ni component moja tu ndogo ambayo kwenye mjumuisho wa jukumu la hiyo studio.
Mjumuisho wa ile Moja kati ya sera na vitu ambavyo vilikuwa vinakukera sana, ulikuwa unavipiga sana kelele wakati uko mkoa Mjini Magharibi pale, usafi kwa makondakta ama wahudumu wa sehemu mbalimbali, swala zima la uchangudoa tulizotoka tafsiri hivyo na ushoga, hiyo ilikuwa na athiri picha ya eneo ambalo linatawala hapo, ama ni kitu ambacho tangu awali kilikuwa na athari kwako?
Taasisi yoyote unapokabidhiwa, mbali na hulka ya taasisi, lakini unapaswa kufanya kitu wanasema an overview, kuifahamu ile inside, at least uwe na undani kuna nini. Nilivyoingia mwaka 2016 kuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, na ndio utamaduni wangu kwa popote ninapoingia, hata huku kusini, nilikaa na kamati yangu ya usalama na nilikaa na kamati ya uongozi ya mkoa. Nilichohitaji kutaka kujua kwa upande wa kamati ya uongozi ni mambo yapi jamii ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi yanawakera. Nilivyokaa na kamati yangu ya usalama, niliwaambia ni mambo yapi ambayo ni chachu na yanakuwa viashiria visababishi vya uvunjifu wa amani unaotokea katika mkoa. Wakanitajia, nikapata karibu mambo 16. Yale mambo 16 nikatengeneza kamati ndogo ya usalama iweze kwenda kuyadadavua kwa lugha yenu ile, kwa sisi ni kwenda kuyachambua na kuweza kubaini kila jambo linahitaji kuchukuliwa hatua kwa utaratibu gani. Wakafanya kazi hiyo. Baada ya kazi hiyo, mambo yote 16 yakaja kwenye kamati ya usalama na tukaweza kuyaamua kwa sasa tunaelekea kwenda kuyatekeleza. Hayo uliyozungumza yalikuwepo. Hata suala la uchafu lilikuwepo kuwa linalalamikiwa. Na ndio maana kwenye suala la uchafu tukawa tumelipangia mpango mkubwa kidogo. Mpango wetu ulikuwa ni upi? Ilikuwa ni usafi na upendezeshaji wa mji wa Zanzibar. Hiyo ndiyo ndoto kubwa. Na katika hiyo tukawa tumeweka mambo 9 ambayo yangelipaswa kuchukuliwa hatua ili mkoa wa Mjini Magharibi uwe ni eneo safi.
Lakini mtu mgeni akija anaweza akasema labda kama mlipanga, sidhani kama mlilenga 100% mpaka sasa hivi, kwa sababu zipo sehemu ukipita unaona uchafu upo,
Bado hatukuweza kufikia huko kwa sababu kwenye mambo 9 yale sidhani kama hadi sasa yanafika walau matatu yaliyokwisha kutekelezeka. Kwa hiyo hata hayo ambayo tunayaona sasa yanatekelezwa. Kwa upande wa pili ni ukienda ukiyasoma yale mambo 9 na hatua za kuchukua, basi hayajafikia. Kwa sababu la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria ndogo ndogo kwa maana ya bylaws zitakazoweza kusupport utekelezaji wa yale mengine kwenye hatua zitakazochukuliwa. Vinginevyo tutatekeleza hayo mambo kihuni. Lazima tuzingatie sheria, ni sehemu ya jukumu letu. Kwa hiyo hilo lilikamilika kwa 100%.
na mengine labda yataendelea kukamilika.
Yataendelea bila shaka, hatua kwa hatua yataweza kuendelea kukamilika.
Muda wetu si rafiki sana, mkuu wa mkoa, safari ya kutoka magharibi kuja kusini kwako ulitafsiri vipi kiutendaji?
Kama nilivyoeleza siku ya kwanza baada ya kupokea mabadiliko hayo kwamba mimi nimechukulia kwamba ni utaratibu wa kawaida wa mabadiliko ya kazi. Na kwa nini nimechukulia hivyo? Kwa sababu sikutolewa ukuu wa mkoa nikapelekwa ukuu wa wilaya. Na nilijihesabu kwamba pengine yako baadhi ya mambo ambayo nimeshayafanya na mkoa wa Kusini Unguja nako nije niyafanye. Sasa hilo ndilo nilivyochukua. I took it positive. Sikuchukua hata kidogo vinginevyo.
Utekelezaji uliopanga kwa ajili ya kusini umeshaanza?
Utekelezaji umeanza kwa baadhi. Umeanza kwa baadhi kwa sababu nilivyo change mikoa kuna namna tofauti kidogo ya usimamizi. Mkoa niliotoka ulikuwa una asilimia kubwa ya mji kuliko vijiji. Mkoa niliokuja una asilimia kubwa ya vijiji kuliko mji. Maana yake ni kwamba hata namna uchukuaji wa hatua wa kijijini utatofautiana na wa mjini.
Bila shaka safari nayo itakuwa ni nzuri kwako. Ipo tafsiri sentensi zinasema Ayub unaweza kumfananisha na Makonda wa Dar es Salaam. Ulishasikia hizo sentensi hizo?
Kwa namna ya utendaji kazi, kwa namna mnavyopambana na vyombo vya habari.
Pengine wako wanaofikiria, lakini huenda ikawa tuna utofauti pia mkubwa. Pengine wanatulinganisha umri wetu, wanalinganisha hilo, pengine wanalinganisha kuwa wote tulikuwa tunasimamia miji, lakini huenda ikawa kwa staili tofauti. Mimi staili yangu pengine tofauti kidogo na ya kwake, kwa sababu wanaoweza kutuassess zaidi ni wale ambao wanafanya kazi na sisi.
Ushakutana na Makonda?
Makonda tumekutana sana, ni rafiki yangu na ni mtu wa karibu sana na mimi. Tunawasiliana mara kwa mara kujaribu kubadilishana uzoefu. Hata tulikuwa tukielekea kwenye kuandaa ushirikiano baina ya miji miwili, kwa maana ya mji wa jiji la Zanzibar na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwa nini tulifanya hivyo? Ukiangalia Dar es Salaam na Zanzibar mjini ni watu ambao wanabadilishana watu kila siku. Watu kutoka Zanzibar wanakwenda Dar es Salaam kila siku, watu kutoka Dar es Salaam wanakuja Zanzibar kila siku kwa ndege na kwa boti. Hawa watu hawa tabia na hulka zao kwa kiasi fulani zinafanana. Changamoto za miji hii miwili inafanana. Kwa hiyo tuliona kuna haja, na mimi niliandika barua kupeleka mkoa wa Dar es Salaam kuomba sasa tuwe na mashirikiano ya kimkoa, hasa kwa ulinzi na usalama, lakini pia na kwa yale mambo yanayofanana, ili mtu asichukue fursa ya kufanya pengine vitendo vya kihalifu mkoa wa Dar es Salaam kama unga, kwa maana ya dawa za kulevya. Wakati ule ndio wote takriban pande zote tulikuwa tukipambana. Hilo unalolisema la mashoga, la wadada poa, haya yote ni mambo ambayo yalikuwa almost ni wa hapo kwa hapo. Mimi hata sasa nimesikia kuna watu walikuwa wananihadithia kwamba walivyosikia tu wale kuwa Ayubu amehamishwa kwenda kusini, wale madada poa walioko Dar kule wakaambia bwana, chukueni meli haraka, yule jamaa kaondoka huko. Lakini pia nikaambiwa kwamba na wale walioko Paje huku kusini nao wakasema kwamba wote wakafunga virago kwenda mjini. Sasa ni vitu ambavyo wakati mwingine, kwa sababu ni jambo ambalo linawagusa wananchi na uwepo wetu msingi wake ni wananchi. Sasa mimi niliamua kuona kwamba na mimi nichukue uhusika wa maisha ya mwananchi wa kawaida kuweza kuondoa changamoto hizo.
Sawa, Dar es Salaam na Zanzibar safari zinakwenda hapa na pale. Tuna dakika chache kutoka katika mji wako kuelekea Dar es Salaam. Una ndoto ama una malengo kuja kuwa rais wa Zanzibar?
Katika kitu ambacho sikuwa nimewahi kuota ni kuwa mkuu wa mkoa, na wala sikuwahi kuota kuwa mkuu wa wilaya. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Ziko nafasi huwa nadhani zinajaribiwa. Unaweza ukasema unajaribu kuomba kugombea ubunge, unaweza ukajaribu kuomba kugombea uwakilishi, lakini sidhani kwenye fikra zangu kwamba unaweza ukajaribu kuomba kugombea urais. Kwa nini nafikiri hivyo? Pengine nafikiri wrong na niko tayari kukosolewa. Urais ninavyofikiri mie kwa fikra zangu, kwanza ni kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pili, wako watu wanakuwa na macho mengi makubwa yanaona mbali. Ziko mamlaka zinafanya kazi hiyo kwa kina kabisa na kuweza kutoa mapendekezo ni wakina nani wangefaa kuwa rais. Kwa hiyo mimi binafsi sijawahi kufikiria jambo hilo. Sijawahi kufikiria kwa sababu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo si jambo ambalo unaamua, si jambo ambalo unapenda. Kwa hiyo kupenda kubeba jukumu la taifa ni jambo pana sana. Kwa hiyo mtu anapokuambia napenda, lazima ujiulize, nakimbilia nini huko? Si jambo ambalo linahitaji mapenzi yako, hapana. Unaweza ukawa nayo hayo mapenzi, lakini ikawa pengine ni wa mbali sana kwenye kufikiriwa kwenye jambo hilo. Kwa hiyo mimi naomba kwenye suala la kusema kuwa rais siku moja, sijawahi kuota kuwa rais, sijawahi kuota kuwa waziri, kama ambavyo sikuwahi kuota pia kuwa mkuu wa mkoa, sikuwahi kuota kuwa mkuu wa wilaya. Hiyo ni God's wish, ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Nafikiri kuna makala moja ilikusifu sana zaidi hata hichi ambacho nitakukwambia kama kinaweza kukushangaza. Ulishawahi kutolea vijana mahari waoe?
Ni kweli nimeshawahi kuwatolea vijana mahali waoe.
Sikutaka kuliuliza kwa sababu nikasema hili litakuwa lile ukweli ndani yake.
Hilo ni la kweli.
Hilo hawakunisingizia. Niliwahi kutoa hilo tamko, na nilichokuwa nimekisema kwa wakati ule, nilipata malalamiko mengi kwa vijana kila ninapokutana nao. Walikuwa wakiniambia wazazi wanatoza mahari kubwa. Na kwa sababu wanatoza mahari kubwa, maana yake vijana walio wengi wanashindwa kuoa. Kwa hiyo nini nilichokifanya kwenye hilo? Nilikuwa nina azma ya kwamba nitengeneze timu itakayofanya dialogue baina ya wazazi wa pande mbili ili kupunguza ukubwa wa mahari, na pale ambapo tutakuwa na uwezo tuweze kusaidia hata kuyatoa kwa wale wasio na uwezo. Nilitangaza jambo hilo na nilipata karibu vijana 400 na timu nilishaunda ya watu 6, walishaanza uchambuzi na zaidi ya vijana 10 tulishawatolea mahari na walishaoa, iliyogusa viongozi wa dini, iliyogusa watendaji wa serikali kwa maana katibu tawala ndio mwenyekiti wa hiyo timu wa mkoa. Imehusisha pia kuna kamati fulani inaitwa Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini, pia nayo wameguswa. Ofisi ya Mufti pia tulitoa uwakilishi hapo, lakini pia tulihusisha mwakilishi wa wafanya biashara, kwa sababu pia mwisho wa siku tutahitaji resources kwa ajili ya kusupport wale ambao hawana uwezo. Na tulianza mazungumzo pia na baadhi ya watu, wakaonyesha nia, wengine wakaanza kuchangia, wengine wakaanza kunitafuta kujua hiyo akaunti waweze kuweka hizo hela. Nikamwambia subirini, kwa sababu hatujakamilisha utaratibu. Lakini kwa bahati ni kipindi kile kile sio kirefu sana, nikawa nimehama. Nikasema anyway, kwa vile nilikuwa na commitment ya hiyo orodha, nita work out nayo na ninaendelea nayo kwa kadri ninavyo, kwa wale 400 na nje ya wale nawaambia hapana, nyinyi mtakuwa sasa hampo kwenye ule utaratibu ambao tumenani. Na hili kwa nini tulikuwa tunalifanya? Ukilitazama unaiona kama ndoa tu kwa macho ya kawaida, lakini nyuma yake kuna mambo mengi. Leo tunapigana na watu ambao, au tunafukuzana kila siku mitaani na watu ambao wanavuta bangi na kutumia dawa za kulevya. Tunasukumana siku zote na vijana wanaopiga mapanga, kwa maana wale wanaitwa panya rudi kule da, kwa huku kwetu wanaitwa ubaya ubaya na wengineo. Lakini hawa wote ni vijana ambao walikosa la kufanya kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili wamekosa commitment, hawana wake. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanakaa kwenye maskan, wanapiga story, zinakuja akili za ajabu ajabu, wanatekeleza matendo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo lenyewe hilo la mahari lilikuwa linakusudia kwenda kujenga misingi imara katika ngazi ya familia, kwa sababu kingine ambacho tungelikipata kwenye hilo, wale Waislamu, ofisi ya Mufti ilianzisha mafunzo kwa wanandoa au mafunzo kwa wanaotaka kuingia kwenye ndoa, wa kike na wa kiume, lazima wapite pale wakapate yale mafunzo. Lakini kwa upande wa Wakristo tulishaongea na maaskofu, na wao kwa upande wao hata kama hawana ile training, lakini at least wangeliweza kuwakalisha na kuwapa maelezo wale vijana, wakaweza sasa kwenda kupata misingi ya kiimani, wakamjua Mungu wao. Wakirudi kule kwenye jamii, tafsiri yake kwamba jeshi la polisi lingelikuwa na kazi nyepesi. Kwa hiyo tulikuwa wakati tukipambana na tatizo tulilonalo mkononi, ni lazima huku chini tutengeneze misingi ya kuwa na jamii yenye uelewa iliyokuwa kwa maadili ya imani zao. Hatimaye tutaweza kuwa na mkoa na hadi taifa lililo imara na lisilo na changamoto kubwa.
Shukrani sana, muda wetu si rafiki. Asante sana na kila la heri.
Asante, ingawa hukuniuliza sana la wale wa dada poa na wengineo, najua kwa sababu ya muda, lakini nitakuja kusema siku nyingine.
Muda ndio nasema tutapanga hayo na hata dawa za kulevya, hata dawa za kulevya.
Asante sana, nashukuru.
Sisi tunapiga stili hapa. Unachotakiwa kusubscribe.